Nyepesi zimekifanya kizazi chepesi, watu wepesi katika hali yoyote. Nimekwambia unakuwa sawa na unavyofahamu. Ukifahamu vibaya unakuwa vibaya.
Ndio.
Wengi wenu mko vibaya kwa sababu ya kufahamu vibaya.
Ndio.
Mahangaiko na masumbufu ya ulimwengu huu, muhangaika ati wewe ni sababu ya watoto wako kuwa salama. Amina, nakwambia chochote utakachowachia sio sababu ya usalama wao. Sio sababu.
Amen. Ndio, ndio.
Sio sababu. Lakini kama maisha yako yatakuwa yakinena mema huku nje, watoto wako imeandikwa hawatalala njaa, wala hawatakwenda kwenye nyumba ya jirani kuomba chakula. Ndio nakwambia hivyo. Lakini shikeni sana haya ya ulimwengu huu, wekeni hazina nyingi kwa watoto wenu, mkijua mkifa zitawasitiri, mkifa watavutia bangi zitakwisha, watabaki ombaomba barabarani. Ndo adabu mbaya ya kujaribu nazaa vitoto, unasema nimo kanisani, lakini vitoto unavionyeshea ulimwengu kwamba huu ulimwengu ndio urithi wenu. Ndio urithi wenu. Uelewe vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwisho wa siku waoga sana kufa. Waoga sana kufiwa. Waoga sana. Yaani nikifa huku nyuma nitakuachaje? Sio huku nyuma, tuna huku mbele unakokwenda. Kitendo chochote kinachokufanya uogope kufa, kitisho chake sio watoto na wachache, hata mbele unakokwenda kubaya.
Ndio.
Na kuna machozi na uchungu wa milele. Machozi na uchungu wa milele. Wa milele. Lakini watoto tawachaje? Watoto wachaje? Watoto huku nje, watoto huku nyuma nitawaachaje watoto? Mchungaji, tunadanganyana. Wewe tayari kuna asset. Ndugu, hatukuanza na asset za mwili. Hatukuanza na asset. Na nimekwisha kuambia mara kadhaa. Nimekwisha kuambia mali na kitu chochote tunachopoteza muda mwingi kukitafuta na zile ngoja ngoja nyingi. Ngoja ngoja nyingi. Hata upate zile mali zitaongeza ukubwa wa ukuta wa kumwendea Mungu.
Yeah.
Mali zitakupa ngoja ngoja nyingi za kumwendea Mungu. Ngoja kwanza. Ngoja niweke vizuri hiki. Ngoja niweke vizuri hiki. Ngoja niweke vizuri. Na kadri ngoja ndivyo zinavyokusukumia nyuma. Ngoja wewe unajua unarundika vitu vingi, kumbe unakuza ukuta wa kuruka kumwendea Bwana. Ukuta. Ngoja ngoja nyingi walimwengu. Na ngoja ngoja nyingi vya Yesu, vya Mungu, vya kesho, vya kwenu, vya leo. Mchungaji, tulikuwa pamoja. Kuna jambo nilikuwa naweka sawa wewe. Kuna jambo nilikuwa naweka Wewe kuna jambo naweka nini?
sawa.
Kuna jambo naweka maombi kesho kutwa. Kuna jambo leo naweka ibada kesho. Kuna jambo leo naweka wewe. Kuna watu hamjui matunda ya ubaya ulio kwenye miili yenu. Mimi huwa naamini siku moja nisipokuwemo kanisani, kesho yake madhara ya kutokuwemo jana kanisani ni wazi. Kuna mwingine siku tatu haupo, unaweka mambo sawa, unajijua uko sawa, una mapepo. Yaani una mapepo. Una mapepo. Ili ujue una mapepo, kuna siku inakuja, kuna siku utabanwa mahali fulani pagumu. Ngumu sana kuwaombea watu kama nyinyi. Ngumu sana. Ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana. Ni kweli tumepewa kuomba, na katika hali yote kuomba Mungu anarudisha kuna vitu fulani ambavyo ngangana upo hali wali mkavu. Kuna vitu ambavyo Mungu anasaidia. Lakini ngumu sana kukuombea ndugu kama wewe. Ngumu sana. Ngumu sana. Ngumu sana. Umekutwa na jambo fulani gumu hali. Nakubana leo, kuna mambo yanakubana leo. Vya Mungu, yani nilichokuja kugundua adui anachotuambia. Na hasa kama una maombi kidogo. Una maombi kidogo. Shughuli kwa mfano hivi ya ibada hapa, tunachelewa hapa. Hii ya ibada. Yaani unawaza pengine tutangaze mkutano. Ila kwenye mkutano utamuona Bwana. Kwa sababu hii kitu hata mimi hapa kimenifikisha sana hapa. Najua jana na wiki hili nimeshinda kwenye purukushani za hapa na pale. Maombi yamekuwa kidogo. Nimeandika hata kuandika, mtu mwingine mnaelewa. Niyo naonyesha. Nimeandika hata kuandika kitu. Hezekia anaendelea kuhubiri. Anaendelea kuhubiri Hezekia, muweze kujua vingi nawafundisha ni matokeo ya tafiti za. Anaendelea kuhubiri. Mimi nawaza mkutano wa mwezi wa 7 utakavyotikisa.
Uone namba 5. Nimeandika leo hii. Nimeandika leo. Inasema hivi. Bila maombi ya masaa mengi kwa kila siku utakuwa ukiona kuwa kuna jambo la thamani mbele kuliko wakati uliopo saa hizo. Yaani hii nimeandika leo, hii biki nyeusi hii nimeandika leo. Ezekiel anaendelea kuhubiri, mimi kila anachohubiri naona ni cha kawaida, ila ngoja nipange vizuri mkutano wa mwezi wa 7 kikosi kazi tutakavyotikisa SIDO. Umeelewa? Kwa tafsiri yake ni kwamba ninawaza wazo la Mungu, lakini adui anajua una nguvu kidogo, nataka hiki cha sasa nikipunguze thamani kwenye akili yako, ili leo usipate kitu. Ukitoka nje ndo unaanza kujua kwamba hata yale mawazo hayapangiki. Hapa na kufanya kama tukiwa kwenye maombi ndo mawazo ya fedha, mipango na nyumbani kuna noga. Ukitoka unaanza kukuta nyumbani, sasa mbona giza? Ndugu, ni adui. Kitendo chochote cha kuwa na maombi kidogo, cha kuwa na maombi kidogo ya kushinda shinda, leo umeomba kesho hujaomba, leo umeomba kesho hujaomba, vya Mungu vya kesho, ni kitendo kinachoanza kukugeuza wewe. Kila siku unalolifanya hasa linalohusu Mungu, saa hiyo linakuwa lina thamani. Nakwambia, ila tukiweka mkutano Isyesye, patatikisika kikosi kazi, watatuona kikosi kazi. Pale nitacheza hivi leo, pambi inaendelea, huchezi. Hujui kwamba matumizi mabaya ya jana ndiyo yaliyoikamata leo yako. Haiko mkononi mwako. Haiko mkononi mwako. Ujinga, ujinga, ngoja ngoja sana. Mambo ya Mungu ya Mungu ya kesho, ya kwako ya leo. Alafu kesho umebanwa, sio ya kwako, asimame mbele yako. Mungu asimame mbele yako. Thubutu. Thubutu.